Jana saa 2 na dakika 31 usiku tulikuwa na mazungumzo na mwenyekiti wetu wa serikali za mtaa kwa ajili ya kuandaa kikao cha kesho ambayo ilikuwa ni Jumatano. Wakati tukiwa tunazungumza pale kuhusiana na kikao, walikuja polisi watatu na kutuamuru tusimame, tutoe mifuko yetu nje. Baada hapo mwenyekiti wangu wa serikali akamwambia, bwana, kuna shida gani? Kama kuna swala lolote simniambie, mimi ndio mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Alivyowaambia tu hivyo, kwamba bana, kaa chini, toa kila kitu na kuanza kumshambulia na mafimbo yale ya pulu, kumwataki. Tumezungumza nao sana, lakini hawakutumia ustaarabu. Wakawa wamempiga sehemu mbalimbali za mwili na kumbeba na kuondoka naye kwenye defender. Ndio hicho. Mimi naomba jeshi la polisi litende haki kwa raia linapofanya swala la ukamataji bila kuangalia mtu cheo chake wala umri wake. Kwa mfano, taratibu unavyojua mimi mwenyekiti anaitwa, hata sisi tunaitwa jeshi la polisi mara kibao, tena kwa wito wa barua tunaenda au kwa simu, lakini sio kumdhalilisha mwenyekiti kama vile jana wa serikali za mtaa. Yule ndio mlinzi wa amani katika mtaa wake.
Mimi nasikitika kwamba kwa kitendo kile alichofanyiwa mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa kwa kudhalilishwa na jeshi la polisi, kwa sababu kama kuna utaratibu, unajua taratibu zipo za kisheria, kama ana makosa ilitakiwa wamuite katika utaratibu, lakini sasa sio kwamba walivyofanya hao na kuja kumvamia, kwa kweli wamemdhalilisha. Sasa sisi tunaomba jeshi la polisi wanapofanya utaratibu wao wa utekelezaji wafanye kwa haki na kwa utaratibu ambao uliokuwa sahihi pasipo kumwonea mtu yoyote.
Umejuaje kama hao ni polisi?
Baada ya maelezo kwa kupitia kiongozi wangu ambaye alikuwepo kwenye eneo la tukio, walikuja na gari ambaye ya jeshi la polisi na walivaa sare za jeshi la polisi.
Tumesikitisha na kitendo cha mwenyekiti wetu ambaye ni mwenyekiti Shabani Shabani wa Vikawe Shule kwa tukio la jana kuvamiwa na maaskari, kupigwa na kukamatwa kupelekwa kituo cha polisi. Tunaomba serikali iingilie kati.
Hiki kitu kwa kweli kimetusikitisha, na lakini ni jambo la pili, jeshi la polisi lina taratibu zake za kiukamataji. Hivyo ninaliomba jeshi la polisi, mimi namuomba hata Mheshimiwa IGP aliangalie hili kwa jicho la tatu, kwa sababu matukio yamekuwa yakijirudia. Unafikaje kwenye kumkamata mtu usijitambulishe, unafika pale kwa mabeo uko chini ya ulinzi, ukizingatia nchi yetu sasa hivi imekumbwa sana na matukio ya utekaji, watu wamekuwa wakishushwa hata kwenye magari wanaenda kuuawa. Leo polisi wanakuja bila taarifa ya mwenyekiti, halafu wanamshambulia na kumchania nguo na kumdhalilisha vibaya mbele ya raia wake anaowaongoza. Yaani ni kitu ambacho kinasikitisha sana. Lakini jambo la tatu ni muombe Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani na Mheshimiwa IGP na Mheshimiwa RPC hadi OCD. Sisi tuna imani sana na jeshi la polisi. Tunachokiamini kwamba polisi wana taratibu zao za kiukamataji. Sasa jambo la kumvamia mtu na kumpiga mtu ambaye ameuliza tu kuna nini, na alikuwa na haki ya kuuliza kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwa sababu yeye ndo mlinzi wa amani na usalama wa mtaa husika. Leo anavamiwa vile, anachaniwa nguo. Angekuwa raia wa kawaida si angeuawa kabisa.
Nimesikitishwa kwa kitendo alichofanyiwa mume wangu, kupigwa na kudhalilishwa na kuchaniwa nguo. Viongozi naomba wachukue hatua ya kumtetea mume wangu. Haiwezekani polisi kama polisi umchanie nguo mtu afu kucheki ni kiongozi wa mtaa, unamdhalilisha, unamchukuliaje ndani ya mtaa wake anaouongoza? Mimi nimesikitishwa sana.
Nimekuja hapa mimi kushuhudia hiki kilichotokea kwa mwenyekiti ambacho of course polisi wamefanya utaratibu ambao ni kinyume na sheria. Kweli. Kwa sababu hata kama walikuwa kwenye doria, inategemea doria ilikuwa ni saa ngapi au watu kuwakuta sehemu ambapo kwamba ionekane kwamba labda wameenda kinyume na taratibu, kwamba kwa sababu sheria inasema saa 6 9 6 ndio muda wa kuweza kumkamata mtu kwamba anazurura. Hii ilikuwa saa 2 saa 3 kasoro, lakini watu tayari wanaanza kupita kwenye nani kutishia watu. Hii sio utaratibu, pia ni kutishia watu amani. Unaona? Alafu pia unapomkamata tunategemea kama polisi awe ndo mtu ambaye anazuia kupiga. Sasa wewe kama polisi unapiga mtu ambaye tena ni kiongozi, unachukua fimbo unapiga mabunduki unafanya unamdhalilisha, unaonyesha picha gani kwa watu wanaowaongoza? Unaonyesha picha gani kwa familia yake? Leo familia yake itadhalilika, itaonekana kwa nani gani yule anapigwa. Kwanza viongozi, serikali inatumia gharama sana kuwapata hawa viongozi. Leo anapopigwa, unaona hata serikali inaanza kudharauliwa, kwa sababu tunaamini kwamba serikali inaanzia huku chini. Mimi nadhani polisi wafuate utaratibu wa kuheshimu kwanza serikali za mitaa, kwa sababu serikali inaanzia huku chini. Utakapoheshimu viongozi mpaka kwenda ngazi za juu, nadhani nchi itakuwa na amani na utulivu.
Kama alivyosema wenzangu, mkuu wa polisi IGP atakuwa hili swala liangalie kwa upana, kwa sababu mara nyingi maaskari wanakuwa wanafanya hivi vitu wakiwa wamelewa, wanachukua visunguro kwa wanakunywa, wanakuja wanafanya bila kufikiria. Sasa matokeo yake wanasababisha fujo. What if kama wananchi nao wangereact wakaanza kupigana, si ingetokea nani watu kuuawa? Kwa hiyo natakiwa wafuate utaratibu, na inawezekana hata unapokuja kukagua kwenye mtaa, kama kuna kitu chochote ambacho kinatafutwa au kuna taarifa za kiintelijensia umepata, unatakiwa uje kwenye mtaa ule utafuta hata viongozi kwamba bwana, sisi kuna kitu tunafuatilia, lakini hakuna taarifa kwa kiongozi.
Nilikuwa nimeenda Vikawe hapo napita nikakuta taharuki hapo, watu wananchi wana CCM wamechachamaa, mwenyekiti wao amevamiwa usiku na watu wanaodhaniwa kuwa ni mapolisi wamemchukua, wamempiga. Tumeuliza wamemchukua nini, hawajaeleza chochote. Nikasema ngoja tu kwa hiyo ndo hiyo wamemchukua saa 3 usiku. Sasa
Sikiliza bwana, ni hivi, sikiliza nikwambie.
Sawa,
Hao wanaosema kwamba wamemchukua saa 3 usiku hawajui sababu ni nini, sio kweli.
ndio
Sisi tangu mwezi huu naanza tu kwenye operation ya uhalifu na wahalifu,
ndio
na hatujaanza hapo. Na bahati nzuri operation hii kila kiongozi wa kimkoa anafahamu kutokana na hali iliyokuwa imejitokeza hapo nyuma.
ndio
Kwa hiyo askari kwa maana ya mkuu wa polisi wilaya ya Kibaha alipeleka section kule, kulikuwa kuna malalamiko hasa ya uvutaji bangi. Nilikuwa nakwambia sisi tuna operation ambayo tumeianza tangu mwezi huu uingie maeneo mbalimbali.
ndio, sawa sawa,
Kwa hiyo jana askari walikuja Vikawe. Walikuja Vikawe kufuatia taarifa za wananchi kwamba vijana wa maeneo hayo ambao eneo hilo kama unavyoliona ni eneo jipya jipya.
Ndio
Kwa hiyo kuna vijana ambao wengine wamekuja kwa ajili ya shughuli za ujenzi, lakini wengine wamekuja kwa shughuli nyingine za kilimo na mambo mengine. Sasa jioni kuanzia saa 10 mpaka saa 3 kuna maeneo wanavuta bangi sana.
Sawa sawa,
Na wakishavuta bangi kuna vitendo vya kihalifu wanavifanya.
ndio ndio,
Kwa hiyo taarifa ilipofika tumetengeneza hiyo operation, na jana walikuja Vikawe. Wakavamia moja ya pagale ambayo ilikuwa na vibaka na vijana wengine walikuwa wanavuta bangi humo. Katika purukushani ya kukamata wale vijana wakawa wanapiga kelele, mwenyekiti tuomba msaada, mwenyekiti tuomba msaada. Mwenyekiti akaja akaingilia askari kwamba hao acheni, kwa nini mnawakamata? Askari akamwambia, mheshimiwa mwenyekiti, pagale hili unaliona linatumika vibaya, wanavuta bangi.
Ndio
Katika mabishano hayo wale vijana wakatoweka kutoka mikononi mwa polisi.
ndio
Kwa hiyo polisi walichokifanya, walimchukua mwenyekiti kuja kumhoji kituoni jana usiku.
ndio
Na asubuhi alianza kuhojiwa na lakini kikubwa ni kwamba ameintervene hiyo operation si kwa nia njema, kwa nia ya kurescue wale wahalifu walikuwa wanavuta bangi, wale vijana waachiwe.
ndio. Labda nimuulize kitu kimoja afande.
Ndio.
Hivi unadhani labda pengine ungetumika utaratibu, kwa sababu hata mimi tunaishi na polisi tunafanya, lakini wanaandika wito wa polisi njoo, unadhani angeweza kukataa kuliko kutumia mabavu ya kumchania nguo mbele za watu au nini? Wewe unaona ni sahihi? Ndio kazi ya mwandishi. Mi sikuwepo, lakini mi wanavyosema ndio ndio,
Ni Mtabuzi, ningekuwa siko na huyu kiongozi ningekwambia njoo pale kituoni alafu muone.
sawa.
Lakini kibaya zaidi sasa niko na mheshimiwa waziri, siwezi kufanya lolote, siwezi kumwacha mpaka atakapomaliza shughuli zake.
Kwa hiyo wakimaliza kumhoji wanamwachia.
Obviously, yani hatuwezi kumshikilia mwananchi kwa kosa kama hilo ambalo ni bailable, atadhaminiwa mapema kadri inavyowezekana.
Haya, asante asante.